Asilimia kubwa ya magonjwa yanayowakabili wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia yanaweza kuepukika iwapo wakazi hao watapata ufahamu wa magonjwa hayo mapema. Hii ni baada ya wahudumu wa afya nyanjani kuanza hamasisho kuwahimiza wakazi kufika hospitalini kupata matibabu.
Katika eneo la Kiminini, mwakilishi wadi wa eneo hilo Joshua Amwai akiandaa mkutano na wahudumu wa afya. Hii ni mikakati ya kutambua masuala ya kiafya yanayowakabili wakazi wa eneo hili ili iwe rahisi kuyashughulikia.
Kwanza wanafanya kazi nzuri ni kwa sababu ni wao ambao wanakaa na watu wetu vijijini kila wakati. La kwanza ni kuhakikisha kwamba wamama ambao ni wajawazito wanahudumiwa vizuri.
Wanasema serikali inapaswa kuhakikisha kuwa wanapata vifaa vya kimsingi ili kuhakikisha wahudumu hao wanatekeleza majukumu yao bila kutatizika.
Na pia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa kujitolea na pia kuona kwamba kuna vifaa vingine ambao hawakuwa wamepata kama vile gumboots, spotlights, raincoats, pia tuweze kufanya mpango kuweza kuwapatia.
Haya yanajiri huku ikibainika kuwa wengi wa wakazi mashinani huchelewa kufika hospitalini kupata matibabu. Emma Mabea, mhudumu wa afya, yuko katika harakati ya kuwatembelea kati ya watu 100 aliyotengewa kujua hali yao. Na hapa anakutana na mmoja wa wanakijiji ambaye anaelezea kufaidi na huduma za CHPs.
Sasa vile amenipea hiyo makaratasi, nikaenda hospitali, nikarudi, nikamrejeshea hiyo makaratasi, ameenda tena akaniambia hapana, wamesitisha, wanasema uende ufanye nini, upimiwe kifua.
Wagonjwa hawa ambao tunakumbana nao, wengi wao bado hawajapata ile elimu ya kujua ya kwamba wanahitaji wapate hiyo kadi ya NHIF, na pia wengi wao ni watu ambao wanafanya vibarua.
Hawa sasa walikuwa wanakaa tu nyumbani, hawakuwa wanajua kama kuna ile policy kuwa walemavu wanastahili waende hospitali watibiwe na hakuna kulipishwa.
Serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia ikiwahakikishia wakazi kuwa itaendeleza mafunzo kwa watoaji huduma za afya nyanjani ili kuhakikisha wanafika katika vituo vya afya kupata matibabu.
Wanasaidia wahudumu wa afya ku identify wale wagonjwa ambao wako vijijini na other challenges ambazo ziko vijijini, alafu wana refer kwa hospitali. Na ndipo sisi sasa tuna focus kwa mambo inaitwa hubs and spokes.
Hata terrain peke yake inazifanya hizo diseases zinakuwa worse. Na tena watu wetu wenye wako na disabilities for example wanakuwa na uchungu mwingi, makali mengi kulingana na ile terrain yenye wanatoka. Na hizo areas tunaona hizo areas zinatakana kuwa na even more community units. We can reduce hiyo number yenye how many households, how many individuals belong to a community unit depending on that hiyo terrain, because your number is not fixed.
Wanakijiji hao sasa wakitakiwa kutoa ripoti kusaidia serikali kuweka mipangilio maalum katika sekta ya afya haswa maeneo ya vijijini.
So lazima cooperate. Na ndiposa pia tumewapatia ile mavazi rasmi na pia watapewa vitambulisho kwa ili kusema anajifanya kwamba ni CHP na sio CHP. So tunataka watu wetu, wananchi wa Trans-Nzoia washirikiane kwa karibu sana na hawa CHPs.
Kwa sasa idadi ya wagonjwa wanaofika kutafuta matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitale imeongezeka kufuatia huduma za wakuzaji afya katika maeneo ya vijijini. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.